Bashiru mdogo wangu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa, nashukuru.
Bwana, tuambie kwanza kwako, kutoka timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 under 17 hadi senior team, ukipata wiki 4 za kufanya maandalizi na timu, nini ambacho umekiona, nini umejifunza, nini ambacho kimeongezeka kwako?
Kwanza nishukuru kwanza kupata nafasi hii na nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu hata quality ya under 17 mpaka unakuja senior team ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nashukuru kupata hii nafasi na najifunza vitu vingi sana, nitazidi kujifunza vitu vingi sana. Nimejifunza jinsi ya kujiamini, kucheza kwenye sehemu yenye pressure, hivyo.
Mwalimu Fadlu amekuwa akikaa na wewe na Alex pamoja na Onyango kwa maana Hussein Mbegu, nini amekuwa akizungumza na nyinyi mara kwa mara?
Anatuaminisha kwamba sisi tunaweza, kwa cha kufanya zaidi tunapopewa nafasi tujiamini, tusiwe na pressure, tucheze tukiwa huru kama tukiwa katika kiwanja cha mazoezi.
Sawa, turudi kwako wewe. Katika hizi wiki 4 za maandalizi, wewe kwenye utimamu wako wa mwili, karia yako na jinsi ya kujiandaa kwenye msimu, ungezungumziaje?
Kwa mimi nipo tayari kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza nakuja pre-season na timu kubwa. Yaani ndo mara yangu ya kwanza nafanya maandalizi makubwa kama mchezaji. Kwa hiyo nipo tayari na nitakapopata nafasi nitacheza kadri ya uwezo wangu wote.
Kwa timu unavyoona kaka zako nao wako tayari?
Sote tupo tayari. Sote tunasubiri tu hiyo mechi zianze kwanza, watafurahi wana Simba.
Kwa mfano hivi umepewa nafasi ya kucheza pale mechi ya ligi, mechi ya Champions League, mechi nyingine ya michuano ya ndani, utaweza kutwanga kama ulivyokuwa unatwanga huku?
Nitaweza kutwanga lakini kwa kweli itakuwa ni mara ya kwanza, utakuwa nitaanza na pressure, then itakuja itakaa sawa kwa sababu ndo mechi ya kwanza, lakini naweza kutwanga.
Ujasiri wa kupiga pasi sahihi, ujasiri wa kushuti, ujasiri wa kuomba mpira, ujasiri wa kumpiga mtu chenga, tobo, unaotolea wapi? Na ndio kwanza umetoka na 17.
Ndo kama ulivyosema mwanzo, kocha Fadlu kuwa anaongea na sisi, anatuambia kwanza tujiamini. Kwa ukikosea ndio unapozidi kujifunza. Kwa hiyo najiamini na nafanya kile kitu ambacho naweza kufanyaga siku zote ambazo nafanyaga.
Kwako wewe na timu nzima kwa ujumla, mashabiki wa Simba wanategemea mazuri kutoka kwenu. Nini ambacho ungependa kuambia?
Mimi cha kuambia wana Simba, mashabiki wa Simba na watu wote kwa ujumla kwamba sisi tupo tayari kwa msimu huu, watafurahi zaidi ya msimu uliopita na tutahidi tutafanya vizuri katika msimu huu.
Au sio? Shukrani. Tumekuwa hapa Misri kwa majuma mawili, tukianza wiki mbili pale Ismailia, wiki mbili tukimalizia hapa Cairo, na hii leo ndio tumemaliza maandalizi yetu ya msimu katika mchezo wa kirafiki tukicheza na mabingwa wa ligi kuu ya Libya, tukicheza na mabingwa wa ligi kuu ya Liberia, sare ya bao 1-1, performance nzuri, wachezaji wakicheza vizuri. Ambacho nachoweza kusema na kuzungumza, wapenzi, mashabiki, wanachama wa Simba Sports Club, mkae tayari kuipokea timu yenu siku ya kilele cha Simba Day, lakini pia katika msimu wa kimashindano. Mimi ni Tobias Sebastian kutokea hapa Cairo, Misri. Asante.